Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Said Mkola ameweza kutuma salamu zake kwa Ibrahim Class, anamtaka ulingoni. Anasema kwamba kwa sasa yuko fiti kumvaa Ibrahim Class kutokana na namna ambavyo amejiandaa, lakini pia kiwango chake kwa sasa kimeongezeka licha ya kuwa rafiki yake kwa siku za nyuma, lakini kwa sasa anamtaka ulingoni. Wakati akizungumza na Azam TV, Mkola ameweza kuthibitisha hilo, anasema kwamba ni kweli alikuwa rafiki yake mkubwa, lakini kwa sasa anaamini ya kwamba kila mmoja ameshakuwa na ana himaya yake, kwa hiyo ni bora akatengeneza ushindani ulingoni ili waingize pesa kuliko kuendeleza urafiki ambao wakati mwingine huenda inaweza ikaleta ugumu kati yao kufanya kazi, wakati wao ni kazi yao kupigana. Mkola amefika mbali zaidi na kusema kwamba Class kwa sasa hamwezi na hawezi akapata matokeo kama ambayo ameyapata Saidi Chino. Yeye anaamini kwamba atapata matokeo mazuri tena mapema tu kwa sababu anafahamu madhaifu ya Ibrahim Class. Yes, sasa Mkola anataka hii battle dhidi ya Ibrahim Class. Sio mbaya tukaangalia rekodi zake afu tuangalie na rekodi pia za Class tuone kama ni kweli watawezana au Mkola anajaribu kujidanganya. Kwenye division hawa mabwana wako tofauti kwa sababu Ibrahim Class kwa sasa yuko kwenye Super Feather, Said Mkola yuko kwenye Fly. Nadhani hapa sasa utofauti wa kilogramu, kila mmoja na kilo zake kutokana na hizi division alizokuwa nazo. Lakini kwenye nyota Ibrahim Class ana nyota 3, wakati huo Said Mkola ana nyota 2. Hii kwenye nyota sio mbaya sana. Kidunia Said Mkola anashika nafasi ya 158 kati ya mabondia 2267, wakati huo Ibrahim Class anashika nafasi ya 83 kati ya mabondia 1739. Tanzania anashika nafasi ya kwanza Class kati ya mabondia 53 kwenye division ya Super Feather, wakati huo Said Mkola anashika nafasi ya 4 kati ya mabondia 81 kwenye division ya Light. Yes, mpaka hivi sasa Mkola ana jumla ya mapambano 10 akiwa ameshinda 9 na kutoa sare pambano moja. Pambano ambalo alitoa sare ni lile dhidi ya France Mieyusho, pambano ambalo lilipigwa Lockset Mall Mwanza mwaka 2023, pambano ambalo lilipigwa tarehe 30 ya mwezi wa 9. Referee alikuwa Ramadhan Palasa. Yeah. Class mpaka hivi sasa ni bondia ambaye ana jumla ya mapambano 38 akiwa ameshinda 32, amepoteza 6 akiwa hana sare hata moja. Kwa mwaka huu 2024 tayari ameshapata nafasi ya kupanda ulingoni tarehe 27 mwezi Januari, pambano ambalo lilipigwa Mkwakwani Tanga. Hapa alikutana na Israel Kamwamba. Kwenye pambano hili Class aliweza kushinda kwa ushindi wa technical knockout. Lakini hii kitaalamu mtaniambia kwa sababu tuweza kushuhudia upande wa Kamwamba wakatupa kitaulo ulingoni, tafsiri yake kwamba hawawezi kuendelea na mchezo huo, na ndicho ambacho kilitokea pale Mkwakwani Tanga. Mkola pambano lake la mwisho alicheza Desemba 16, pambano ambalo alipata nafasi ya kucheza na Nasibu Habibu pale Kemon Hall, Dar es Salaam. Kwenye pambano hili aliweza kuibuka na ushindi wa point Said Mkola. Kwa hiyo kwa sasa anasema yuko fiti, anamtaka Ibrahim Class ulingoni ili waweze kuzichapa. Je, atakiweza chuma hiki ambacho kimesafiri katika mataifa kadhaa kucheza mchezo wa masumbwi, au Mkola anajitafutia balaa lingine apate kusumbua watu mjini? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Imetokaje?
Eh? Vile. Sio tunakokosha hapo
Imelaza hivi simu. Yaani afu kwenye kuonekana inaonekana hivyo hivyo imelala.
Eh. Kwa hiyo msenge nachukua hiyo inatakiwa kuchukua hivi, sio unageuka unafanya hivi unafanya hivi. Unaona kama msenge.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.